Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Vyama vya CCM na Chadema vimeshindwa kuhudhuria semina ya mafunzo ya kuvijengea uwezo vyama vya siasa nchini ili viweze kujiendesha. Semina hiyo iliyoandaliwa na msajili wa vyama vya siasa Jaji mstaafu Francis Mutungi tarehe 19 Septemba imekutanisha viongozi na wawakilishi kutoka vyama vya siasa 17. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa semina hiyo, Mutungi amewataka viongozi wa vyama vya siasa nchini kudumisha amani ili kuvuta wawekezaji kutoka nje ya nchi. Jaji Mutungi amesema semina hiyo inasaidia kuepuka lawama kutoka kwa wananchi wanaodai kuwa vyama vya siasa vimekuwa taasisi ya mtu binafsi.
Hivi huyu anayetaka kuwekeza atakuwa na nguvu ya kuwekeza? Kwa hiyo sisi ndio maana tunasema hapana, hatuji kuadhibiana hapa. Tuletane hapa, tutafute wataalamu watusaidie katika kutupa skills, kutupa maarifa, kutupa mbinu, kutupa nyenzo ya kutenda kazi za vyama vya siasa katika usawa unaotakiwa au usahihi unaotakiwa. Mkumbuke kwamba viongozi wa vyama vya siasa mna dhamana sio kwa taifa tu, mna dhamana pia kwa wananchi wenu. Tunaposema chama cha siasa kimekuwa taasisi ya umma, ni kwamba mnapokianzisha ni chenu nyinyi wanachama, si ndio? Lakini mnapokwenda kwenye utekelezaji mnakwenda kwa umma. Kwa hiyo mnawajibika kote, kwa wanachama na kwa umma vile vile. Sasa sisi tunakuwa tunaingiaje katika swala hilo? Sisi ndio kama washenga wenu. Mkitenda vizuri tunacheza ngoma vizuri, mkitenda vibaya tunainamisha vichwa. Sasa sisi kuinamisha vichwa, hatutaki kuinamisha vichwa, ndio maana tunasema hapana, tuitane katika kipindi hiki cha upendo na amani, tupeane maarifa. Sio msajili anakuja kuhakiki basi mnamwangalia kama jini, kama shetani, zimu limetuvamia. Sasa sisi tunapenda kabla hatujafanya mazoezi ya uhakiki, hakuna ubaya ndani yake, lakini tufanye mafunzo kama haya, kuelekezana, kuweka mambo katika usawa na utaratibu unaokubalika. Pili, mazoezi kama haya yanapunguza migogoro ndani yenu nyinyi kwenye vyama vya siasa. Maana migogoro mingine inaibuka kwa sababu ya utunzaji mbaya wa mali, utunzaji mbaya wa fedha. Lakini ukirudi nyuma ya daftari chini ya carpet tunagundua kwamba si kosa lenu. Wataalamu wa kuwafanyia hayo mambo yakae sawa, wengine hamna. Unaambia mimi bwana, chama changu mapato yake ni 100,000. Kumleta mtaalamu 1,000,000, wapi na wapi. Sasa hawa wanatakiwa waje kutupa maarifa, hata kama hali ni hiyo, namna hii ndio natakiwa tupeleke mambo. Sio msajili anakurupuka kuja kuhakiki, hey, mahesabu yamekaa vibaya. Lakini tunasahau kuangalia jamani, uhai wa chama ni pamoja na nyenzo mbalimbali, mojawapo ndio kama hii. Kwa hiyo mimi nimesema haya kwa mantiki ya kwamba niligusia, tumezoea mikutano, tukishamaliza mikutano
Akazungumzia kutofika kwa vyama vya CCM na Chadema, amewataka waandishi wa habari kupuuza kuzungumzia hilo, badala yake wajikite kuhabarisha jamii mambo yanayozungumzwa katika semina hiyo. Sema tu.
ninataka mwende sambamba na mimi, tusikie fedheha, tuone aibu umma ikituita sisi ni vyama vya SACCOS. Maana nilikuwa najaribu kuchambua maneno kidiplomasia, lakini nataka nitumie maneno yaliyozagaa kwenye mitandao, kwenye vijiwe, kwamba vyama vyetu vya siasa vinaitwa vyama au vikundi vya SACCOS. Mafunzo haya yatatuondoa huko. Tunataka tuondokane na fedheha kusema vyama viko mifukoni mwa watu. Umeelewa? Mafunzo haya yatatupa taratibu kurudisha heshima ya umma au kujiweka katika macho yanayokubalika na umma kwamba tunaendesha vyama kama taasisi. Yaani inatakiwa watu tuelewe dhana na mantiki ya mafunzo haya ni kurekebisha taswira iliyo kwa umma juu ya vyama vya siasa.